Wamenusuriwa katika kijiji cha Madidi, kata ya Lugaga, kaunti ya Vihiga, kutoka kwa malezi yanayodaiwa kuwa ya itikadi kali mikononi mwa mama yao mzazi. Mama ya watoto hao ametiwa mbaroni kwa kosa la kuwanyima wanawe elimu kufuatia imani potovu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Faith Charles.
Akizungumza katika operesheni hiyo, chifu wa kata ya Lugaga, kaunti ya Vihiga, David Alumasa amethibitisha mama watoto watano kwa jina Belsi Eyale ametiwa nguvuni kisa na maana ameruhusu itikadi kali kuongoza matendo yake ya kuwanyima wanawe fursa ya kuendeleza masomo.
Mama mwenyewe anaitwa Belis Eyale, ako na miaka 28 na hawa watoto ni watoto watano. Mtoto wa kwanza ako na miaka 10, mtoto wa pili ako na miaka 6, mtoto wa tatu ako na miaka 4, mwingine ako na miaka 3 na mdogo kabisa ako na miaka na miezi 3. La ajabu ni kwamba hawa watoto wote hawajaipeleka hospitali kupata chanjo yoyote ile. Na ukiongelesha mama, mama anaonekana ni mtu ako informed. Kwake kuna TV, kuna redio.
And wakati huu tunashukuru maana tumeweza kupata wale watoto, tumewarescue, tumewaleta hapa kwa chief, tukimalizana na service yetu and then tutawapeleka children's department tujue ni step gani itachukuliwa.
Hospitali ni mapepo, kila mtu hapa ni mapepo. Peleka watoto shuleni. Hata saa ile anakuwa na mimba ya aendanji kliniki, anasema mimi niende kwa mapepo.
Inakisiwa mama huyo alikata kauli ya kutowapeleka wanawe shuleni pindi tu wizara ya elimu ilipozindua somo la ngono na masuala ya jinsia shuleni. Mshukiwa akimtaja bwanake ambaye ni baba ya watoto hao watano kuwa kinyume ya shinikizo la kuwanyima wanawe elimu, kwani elimu ya ngono inaenda kinyume na mafunzo na itikadi zao za imani.
Inafanya watoto wasiende shule. Shule masomo yalikuwa mazuri, hata mimi nilisoma kwa wakati wangu na nilifurahia sana, na nilikuwa na ndoto na nini vision kwamba watoto waende shule wasome, wakuwe na maisha hiyo mazuri ambao serikali inasema. Lakini kufika 2019, kama mtoto wangu wa kwanza huyo nilikuwa sasa ndio nitaka kuanza kumpeleka shule, kukatangazwa kuwa masomo sasa inabadilishwa, yale yenye yalikuwa mazuri yanawekwa yale masomo ya kuharibu watoto ambao mojawapo ni sex education. Na kulingana na imani yangu siwezi mgeuka Yesu ambaye ananipea chakula kila siku niende kuabudu sex education, watoto wangu wasome sex education wakiwa wadogo.
Look Up TV.